Bana, kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zinatoka katika eneo la operation, hasa kubwa zaidi ni juu ya kile ambacho kimeendelea kufanywa na majeshi ya Urusi pale katika taifa la Ukraine, ambapo wameendelea kufanya mashambulizi kwenye miji mbalimbali ya taifa la Ukraine, hali ambayo imesababisha kutokea kwa maafa makubwa sana kwenye maeneo mbalimbali ya Ukraine. Leo Urusi walifanya mashambulizi kwenye vituo mbalimbali ikiwemo pale Lviv pamoja na Kryvyi Rih, ambapo kwenye hilo eneo la Lviv walishambulia, ambapo palikuwa na kambi ya wanajeshi wa Ukraine ambao walikuwa wanahusisha mamluki wa kule nchini Marekani pamoja na mataifa mengine, hali ambayo imepelekea mauaji au vifo vya zaidi ya watu wasiopungua 20 katika taarifa ambayo imeweza kutokea hii siku ya leo. Taarifa hiyo ambayo imefafanua zaidi imeelezea kwamba watu wasiopungua taarifa hiyo inasema watu wasiopungua 7 kwa mujibu wa Ukraine walivyosema, lakini zaidi ya watu 20 wameuawa na wengine zaidi ya 64 kujeruhiwa katika eneo la Lviv mapema kabisa tarehe 4 na baada ya Ukraine kufanya mashambulizi. Na miongoni mwa waliofariki dunia ni watoto ambao walikuwepo katika eneo hilo la mashambulizi. Milipuko kadhaa ilisikika katika maeneo mbalimbali ya Ukraine ambapo zilitolewa zile ishara za kutokea kwa mashambulizi ya drone pamoja na makombora katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine, lakini pia taarifa ziliweza kuripotiwa katika maeneo mbalimbali hasa katika lile eneo la Kryvyi Rih. Urusi pia walifanya mashambulizi kwenye miji mingine usiku kucha ikiwemo Kiev, Sumy, Lutsk pamoja na Lviv, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba watoto watatu ni miongoni mwa wale ambao wamefariki dunia, lakini pia imesemekana mtoto mwenye umri wa miaka 7 msichana amefariki dunia. Mwingine ni Emilia Benzliavik amefariki dunia kutokana na shambulizi hilo ambalo limefanywa na Urusi. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa hii leo ni kwamba mtu mwingine ambaye amefariki dunia ni mzee mwenye umri wa miaka 52 mwanamke, pamoja na wanaume wawili mwenye umri wa miaka 54 na mwingine 55. Lakini pia miongoni mwa wale ambao wamejeruhiwa ni watoto 8 ambao wamejeruhiwa, ikihusisha mtoto mwenye umri wa miaka 10 na wengine 47 wamekimbizwa hospitali. Hii ni matokeo ya mashambulizi ambayo yamefanywa na Urusi, ambayo kati ya hao 47 ambao wamepelekwa hospitali, 7 kati yao wapo mahututi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na gavana anayefahamika kama Maxim Mokozi Antisky, ambapo ametoa hiyo taarifa juu ya mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na Urusi. Lakini pia Urusi walifanya mashambulizi karibu na kituo cha reli, ambapo kituo hicho kilishika moto mara baada ya mashambulizi ya Urusi. Lakini pia majengo mengine 50 yameharibiwa vibaya mara baada ya kushambuliwa na majeshi ya Urusi, ikihusisha shule tatu pamoja na kituo cha kuendeleza vipaji au kituo cha kuendeleza sanaa. Na miongoni mwa watu ambao walikuwepo ni pamoja na mamluki wa Ukraini. Urusi wameendelea kufanya mashambulizi pia katika eneo ambalo pia lilikuwa lina lile shirika la UNESCO, ambapo watu wasiopungua 7 wamefariki dunia. Kwenye eneo la Lviv ambapo lipo karibu kilomita 540 magharibi mwa Kiev, ambalo lina watu wasiopungua 700,000, na lenyewe limekuwa likishambuliwa mara kwa mara na majeshi ya Urusi. Mji huu ambao upo takribani kilomita 70 katika mpaka wa Poland mashariki, ni kwamba Poland pia ni eneo ambalo liko mwanachama wa NATO. Sasa hilo eneo pia limeshambuliwa vibaya mno na majeshi ya Urusi. Urusi pia wamefanya mashambulizi kwenye lile eneo la kwenye jiji la Kryvyi Rih ambalo lipo karibia na ile Dnipropetrovsk asubuhi ya leo na kusababisha majeruhi ya watu wasiopungua 5. Amezungumza Serhiy Lysak ambaye ametoa taarifa hiyo. Majeruhi wanahusishwa mwanamke mwenye miaka 62, mwingine 83, mwingine 84, lakini pia mwanaume mwenye umri wa miaka 70 pamoja na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 10. Baadaye Urusi walifanya mashambulizi kule Oleksandri, ambapo taarifa inasema kwamba pia nako huko kuna mwanamke mwenye miaka 58 naye alijeruhiwa, ambapo pia majengo 57 yaliharibiwa au yalishambuliwa na Urusi, ikiwemo vituo 4 vya kielimu pamoja na magari 4 nayo yalishambuliwa vibaya mno na majeshi ya Urusi. Tukitaja hiyo Kryvyi Rih ambayo ina wananchi wasiopungua 660,000 ni miongoni mwa miji ambayo inapatikana pale katika oblast ya Dnipropetrovsk, lakini imekuwa upande wa Russia kaskazini, ipo kama karibia kilomita 60 tu, na wanapakana pia na ule mpaka wa Zaporizhzhia. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa za kile ambacho kimetokea huko hii siku ya leo, ambapo Urusi wamefanya hayo mashambulizi makali, na Urusi wametumia Kinzhal-47 missile, lakini pia hizo Kinzhal zilikuwa kwenye zile MiG-31K aircraft ambayo ilikuwa imebeba hizo Kinzhal-22 mbili ambazo ziliweza kufanya mashambulizi hayo. Kwa hadi hivi sasa tunapozungumza ni kwamba idara ya ulinzi pale nchini Ukraine imeweka ulinzi wa kutosha pale Lviv, Ivano-Frankivsk, Chernihiv, Dnipropetrovsk, Volyn, Ternopil, Kiev, Zhytomyr, Poltava pamoja na mji wa kule Sumy. Hayo ni maeneo ambayo hadi hivi sasa tunapozungumza ni kwamba yameshambuliwa vibaya mno baada ya hayo mashambulizi ambayo yamefanywa na Urusi. Lakini pia kwenye zile taarifa nyingine ambazo mnatakiwa kuweza kuelewa ni yale mashambulizi ambayo yalitokea kule Poltava, ambapo Urusi walifanya mashambulizi makali pia. Idadi ya watu ambao wamefariki dunia mara baada ya mashambulizi ambayo yalifanywa na Urusi Septemba 3 kule Poltava yameongezeka hadi kufikia watu wengine 53, na hii ni mara baada ya kupatikana miili mingine ambayo ilikuwa imefukiwa chini ya kifusi, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na idara ya huduma ya dharura, ambapo amesema watu wasiopungua 298 wamejeruhiwa baada ya mashambulizi hayo, ambapo Urusi walitumilia ballistic missile 2 kushambulia Urusi na waliharibu kituo kile ambacho kilikuwa kinatumiwa na wanajeshi wa Ukraine pamoja na mamluki wa Kiukraine ambao walikuwa wakipewa mafunzo katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na kituo cha emergency cha pale Ukraine, anasema watu wengine 25 wameokolewa, ambapo 11 kati ya hao ni wale ambao walikuwa wamefukiwa kabisa chini ya kifusi. Hadi ilipofika majira ya saa 4 na dakika 30 za asubuhi Septemba 4, watu hao walikuwa wamekwisha kuokolewa. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa inadaiwa kwamba Urusi walifanya mashambulizi pia kwenye eneo hilo la Poltava, ambapo waziri msemaji wa idara ya ulinzi wa pale nchini Ukraine anayefahamika kama Dmytro Razumkhin amezungumza kuhusiana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na Urusi. Wizara ya ulinzi ya pale nchini Ukraine inasema kwamba eneo hilo ambalo lilifanyiwa mashambulizi, wanafunzi walikuwa wanasoma hapo, na wanafunzi hao walifungua shule hivi karibuni mara baada ya kutoka kwenye mapumziko. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ameelezea kwamba amewatuma tayari wapelelezi wakafanya uchunguzi ili kujua hilo eneo la Poltava ni kwa namna gani ambavyo limeweza kushambuliwa. Ifahamike Poltava ni mji ambao una watu wasiopungua 300,000 ambao upo katikati kabisa mwa Ukraine, ambayo ipo kwenye hiyo Poltava Oblast na ipo karibia kilomita 120 au 75 miles karibu na mpaka wa pale Urusi, lakini pia upo karibia kilomita 230 au 143 miles kutoka mashariki mwa eneo ambalo limekuwa na mashambulizi makali zaidi. Mji huu umekuwa chini ya mashambulizi makali kabisa ya Urusi, ambapo tumeona kumekuwa na hasara kubwa sana ambazo zinatokea katika eneo hilo. Kwa hiyo hii nayo nikaona sio mbaya kama watu mnaweza mkafahamu juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini pia tuweke nukta na zile ripoti ambazo zinahusiana na yale maamuzi ambayo yameendelea kufanywa na viongozi wakubwa pale nchini Ukraine, ambapo kuanzia jana kwenye group letu lile kubwa la WhatsApp tulianza kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo viongozi wamewasilisha taarifa zao za kujiuzuru kwenye nafasi mbalimbali pale nchini Ukraine. Leo tumeona yule waziri wa mambo ya nje Wa pale nchini Ukraine Bwana Dmytro Kuleba naye amewasilisha barua ya kuomba kujiuzuru katika nafasi ya waziri mkuu, na taarifa hii ameipeleka kwa spika wa bunge la Ukraine anayefahamika kama Ruslan Stefanchuk, ambaye amepeleka taarifa hiyo hii leo. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Stefanchuk, amesema uwezekano wa Dmytro Kuleba kujiuzuru ni miongoni mwa mambo ambayo yatajadiliwa haraka iwezekanavyo katika kikao ambacho watakaa wabunge mapema zaidi. Ifahamike kuondolewa au kujiuzuru kwa bwana Dmytro Kuleba kunatokana pamoja na mambo mengine kufeli kwenye sekta ya kidiplomasia pamoja na kutokuwa na ushawishi wa kwenye nchi za kimagharibi, maana wameshindwa kabisa kufanya kazi ambayo pengine Ukraine walikuwa wanatarajia wangeweza kuipata, hasa kuwashawishi hao watu wa magharibi. Moja kati ya kitu ambacho kilizungumzwa na bwana Dmytro Kuleba wakati anaomba kujiuzuru, alisema maneno haya kwa Kiingereza. Anasema, "I work, no job is permanent and I am totally calm about everything. I say that at the very beginning that I will leave under two circumstances. The first, it is the presidential asks me to do it, or the second is if I get into some fundamental contradiction with foreign policy and don't consider it possible to work with it." Unaona anachokizungumza, anasema kwanza anaamini hakuna kazi ambayo ni ya kudumu, lakini pili anachozungumza anasema kila kitu kitakwenda sawa. Anasema ninalazimika na niwahi kuzungumza mapema kwamba mimi naweza nikajiuzuru kwa mambo mawili, au ni amri ya rais niweze kujiuzuru, au kama nitakuwa nimeshindwa kutekeleza majukumu ya waziri wa mambo au zile sera za mambo ya nje, hapo ndipo ambapo ninaweza nikajiuzuru. Ifahamike kujiuzuru kwa bwana huyu Dmytro Kuleba kuna kuja masaa machache mara baada ya mawaziri wengine nao ambao walitangaza kujiuzuru. Waziri wa katiba alitangaza kujiuzuru katika eneo hilo, lakini pia alitangaza kujiuzuru mwingine ni waziri ambaye anadili na masuala ya yani ile haki za watu. Tuliona pia mmoja kati ya watu ambao alijiuzuru ni waziri wa viwanda, lakini pia mwingine ambaye alijiuzuru ni pamoja na manaibu waziri na mawaziri kadhaa ambao wametangaza kujiuzuru katika kipindi hiki kifupi sana cha muda wa saa 24. Haya ni maamuzi ambayo yamefanywa na hao mawaziri kujiuzuru, na ninafikiri watu wengi sasa hivi mnaelewa kwamba pale nchini Ukraine mambo yamekuwa ni mazito zaidi. Yaani hakuna kitu pekee ambacho kinaweza kikawa kinafanyika sasa hivi, mambo ni magumu, wanashindwa kujua namna gani ambavyo wanaweza wakajinusuru katika lawama hizi ambazo watazipata mara baada ya kufeli kabisa kwa special military operation. Mwisho kabisa kabisa, maana Waswahili wanasema kuna mwisho halafu kuna mwisho kabisa. Ni kauli ambayo imezungumzwa na mgombea wa urais wa kupitia Republican nchini Marekani, Bwana Donald Trump ameilaumu Ukraine na kuitumia shutuma mbaya, akisema wanatoa taarifa za uongo kuhusiana na idadi ya watu ambao wamefariki kwenye mashambulizi ambayo wanayafanya dhidi ya Urusi. Hii ni taarifa nyingine ambayo ninafikiri mna kila sababu ya kuweza kuifahamu. Nitakuja kuambia hapo baadaye katika zile taarifa nyingine ambazo tuko nazo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.